Sisi watu wa Afrika Mashariki, majirani wetu ni wapumbavu sana, wajinga sana, ovyo sana, umbwa sana.
Kama gani? Kama gani? Hey. Kwa hivyo wewe una
Majirani zetu kama Uganda na Tanzania hawana akili, serikali zao hazina akili, kabineti zao pumbafu.
hey.
Imagine last year, mwaka jana, our senior counsel Martha Karua alienda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu pale Tanzania. Yule mama pumbafu, mama ovyo, mama Idi Amin mama, mama muuaji, mama katili, alikataa eti senior counsel, mtu amesoma. Niliwaambia katika Afrika Mashariki Kenya is the capital city. Katika Afrika Mashariki Kenya is the super power hapa Afrika Mashariki. Alafu alipoenda wakaogopa, yani waliogopa ya kwamba Martha Karua akienda Tanzania watashindwa kuamua kile kesi. Na juzi pia Martha Karua alienda Uganda kuenda kutegea kesi ya Kizza Besigye. Kizza Besigye is the official opposition leader wa Uganda. Na sisi wa Kenya tunajua mkuu ama kiongozi wa upinzani ni rais nusu, maana yeye ndiye angechukua urais kama huyu angefeli. So hawana heshima kwa kuheshimu rais nusu. Alafu pia huyu mzee amezeeka, amebakiza si miaka 2 akufe, huyu Museveni ovyo kabisa. Eti wakakataa ya kwamba, wakaogopa ya kwamba Martha Karua akiingia huko Tanzania aende kutegea kusikiliza kesi ya Kizza Besigye, sijui wangeshinda kufanya nini. Ile ni upuzi, upuzi. Ukumbuka, tunakumbuka ya kwamba just imagine saa hii our bunge power bunge ama nchi ya Tanzania ya Uganda ni nchi ya kifamilia, sio nchi ya serikali, kwa sababu Museveni ni rais, mtoto wake ndio mkuu wa majeshi Kainerugaba Muhoozi. Kwanza hapa Muhoozi Kenya inamaanisha mtu mjinga, yaani Muhoozi kwa Kenya hapa ni mtu mpumbavu. Mke wake, mke wa Museveni, yeye ni waziri wa elimu. Mtoto wake ndio governor of the Central Bank ya Uganda. Alafu ndugu ya mke wake ndio chairman wa tume ya uchaguzi ya Uganda. Alafu semeji ya Muhoozi ndio jaji mkuu wa Tanzania. So hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi. Kenya imesema hiyo ni upuzi kabisa, ovyo kabisa. Niende kwa hoja ya ODM kufukuza Edwin Sifuna. Sisi kama Wakenya tunaelewa ya kwamba Edwin Sifuna ndio mtu pekee ako sober minded ndani ya chama cha ODM. Wakati baba Raila Amolo Odinga mwenye chama aliingia kwa handshake na Ruto, akina Wanga na hao wapuzi wenzake wakaanza kusema ya kwamba oh, Edwin Sifuna wacha kuongea mbaya. Raila akasema Edwin Sifuna ndio anaongea maono na ukweli wa chama, wawachane na yeye. Sasa kwa sababu mzee alikufa, so kama mumepandua yeye, chama imekufa. Nilisema nikiwapo ya kwamba katika historia ya Kenya hakuna party leader yeyote amewahi kufa chama chake kikabaki. For example, wakati Moi alikufa, KANU pia ilikufa, mpaka leo hii KANU huwezi amuka. Wakati Kibaki alikufa, pia chama chake kilikufa, mpaka leo hii pia ni huwezi kufuka. So hakuna katika historia, hakuna mwenye chama amewahi kufa chama kikatoboa. So tunasema hivi ya kwamba ODM imekufa, ishakufa kitambo. Wenye mko huko munakaa katika kama mchwa iko katika ngozi ya ng'ombe iliyochinjwa. Ya karibu ya mwisho, viongozi wa Linda Mwananchi ilikuwa wakuwe hapa Kisii this coming Friday, lakini kwa sababu ya heshima ya maandamano wame postpone mkutano wao mpaka next week. Tunashukuru sana viongozi wetu kwa kuona maslahi yako ndani ya Kenya, kwa sababu mungekuja wangesema katikati ya maandamano eti sisi ndio tumeweka hiyo. So tumewakaribisha Kisii, Linda Mwananchi. Ya mwisho, wale watu wanataka ugavana Kisii, nikiangalia ndugu yangu, sichaona kuna mtu anaweza toa Simba Arati kwa kiti. Nikiangalia sichaona kabisa. Simba Arati ni mwanaume, lakini sasa hao wenye wanasema watu wanataka kumtoa, ukiangalia unaona ana ndugu yangu, ugavana sio MCA, ugavana sio MP. Sasa unapata mtu anataka ugavana anashindana na Simba Arati. Ukimwangalia yeye ni ako kwa kiwango cha ugavana. Ndugu yangu, sichaona mwanaume anaweza ng'oa Simba Arati kwa kiti. So kwa sababu nimeona wengine wako hapa, thank you very much, thank you very much. Linda Mwananchi, karibu, karibu Kisii, karibu Kenya.
Mange. Bunge power.
Power.
Wacha nicheke kwanza.
Bunge power.
Wewe umeongea mingi mingi mingi, hatujaona nini.
Hiyo ndio alikuwa na yake.
Wewe ongea yako. Na wewe ongea yako mingi.
Wewe sema yako sasa mingi pia.
Mi nasema hivi, huyu mbunge wa Nyaribari Chache kazi yake ni kuleta tractors, alafu amekuja akalimalima. Sasa masiweji inapita kwa shule. Sasa leo ndio sasa watoto watakufa na wananchi watakufa hapo kwa mtoni ya Gekomu. Afadhali usijenge ile shule Gekomu, utengeneze sewage.
Hiyo hiyo.
Hiyo sewage bunge power.
Power.
Ile sewage iko Gekomu imepita kama maji, wananchi wanasumbuka sana. Tafadhali wewe ndio unapitisha ile vitu na huyo Ruto. Wewe kuja tengeneza ile sewage, wacha kutengeneza hiyo ghorofa ya Gekomu, utasaidia watoto wanakufa. Haya, sasa mbunge atakuja ni mwanamke anaitwa Rachel Tundo, amekuwa Naomi.
Naitwa Recho. Recho nani?
Rachel Tundo amekaa Naomi sana juu amegombania kiti, wanamdharau ati ni mama.
Recho Tondo.
Mbona mpe, sisi wanawake ni wengi sana, tutampea asubuhi na mapema na atatoka huyu, atatoka huyu, si huyu Sael Chanda.
Nani atatoka?
Na, unajua Sael Chanda yeye, wewe mimi siwezi mpenda juu ameleta tractors wamelima pale, sasa mavi inapita,
Zaidi. Haya. Zaidi wa mama wanampenda, wewe mpendi kwa nini? Wameharibu sewage.
sewage ndio inapita Gekomu
Lakini tractors yanakutengenezea barabara ama hiyo inamaanisha
hiyo, yeye ndiye anapitisha rami pale, yeye ndio mbunge, yeye ndiye anapitisha
nini? Kwa hivyo sasa wewe unaambia Zairi one time.
one time, yani na one time juu mi napigia Gekomu na ukuja tuone utengeneza ile barabara kabla ya kuongea na wamama.
Kura yako unapigia Gekomu.
Wacha kuleta mchere na ile 200 na nini ile analeta na maharagwe, hatutaki.
Maragwe.
Hebu fanya maendeleo na ile pesa imerudi. Imagine pesa imerudi kwa bunge 6 million, mmepewa 4 million. Sasa hiyo nini mnafanya? Mmekaa tu nde ukileta mchere na maharagwe, bunge power.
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 Thank you.
Power. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ndio Evanso.
Wenyewe.
Sasa mimi niko nazungumzia hivi. Juzi tumeambia Murkomen hawa goons wataharibu nchi.
Wamesharibu bado.
Na walianzia huko Nakuru, uliona vile walikuwa wanakimbishana huko. Kwa hivyo tunawaomba Wakenya, please, hii mambo ya goons msipoisha sisi tutaumia.
Twende huko.
Wapi?
Tupigie huko.
Pause, pause eh. Na hii mvua.
Tuendelee kidogo.
Kananyesha.
Sasa tutawacha wewe. Ha?
Mvua ishafika. Si wewe pause tu tuende hivyo.
Twende side gani? Alright. Yesona?
Sona haiwezi shika.
Huko haiwezi nini?
Uko
Lakini hakuna mvua.
Kidogo tu kabla yenyewe.
Si hakuna mvua, unajua umeslide. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ndio Evanso hapa Kisii CBD. Bunge la Mwananchi 045. Kwanza tunashukuru wazee wa San Siro Wanatupack vibaya sana, wanatusaidia bana. Wanatusaidia kamera bana, tunajaribu kurusha maneno inaenda mbali mbali kwa nchi yetu. Kwanza mimi nilikuwa nataka kuzungumzia nchi yetu, ile si yetu.
Ishafika mzee.
Wachana nayo, yetu ndio hii. Sasa mimi kitu nilikuwa nataka kuzungumzia kwa hapa Kenya ni mambo ya goonism. Na bado hiyo haijaisha hapa Kenya. Hii goonism, niwaambie ukweli, inaletwa na njaa. Hii goonism haikuji tu hivyo. Inaletwa na njaa na hakuna kazi. Rais wetu angejua tu hii hao watu wenye wanapewa mapesa na wanasiasa wanahaywa because hakuna kazi yenye wanafanya. Hiyo ndio maana wanahaywa, wanaenda kufanya nini? Kukaa maguni. Rais wetu William Ruto, ujue vile unaweza unda style yenye unaweza unda kazi watu wafixiwe ndani. Hii mambo na goonism itaisha. Lakini ukifanya hivi ati sasa hutaki kujua maisha ya hawa Gen Z. Wao lazima watafute panga waweke kwa mfuko. Juu sasa hawana means ya kukula. Kwa hivyo kitu nilikuwa naomba u make sure create jobs. Ndio hawa youths hawa wawache mambo na goonism.